بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya, tulianza katika darsa iliyopita nasbu al-mudari' bi an al-mudmara. Nasbu al-mudari' bi an al-mudmara. Mudmara bimaana haitajwi pale, lakini ipo kwa kukadiriwa kuwa ipo. Na tuligusia kuwa fi'l mudari' huwa ni mansub kwa an mudmara katika sehemu kadhaa. Tukaizungumzia baada lam at-ta'lil na tukaieleza lam at-ta'lil, kisha tukazungumzia baada lam al-juhud na tukaeleza tofauti ya lam at-ta'lil na lam al-juhud. Na leo biidhnillah ta'ala moja kwa moja tutaingia katika baada au al-amthila. Istami' nusha at-tabibi au yatimma shifauka, tahabbab ila ikhwanika au tanala ridahum, yu'aqabu al-musii'u au ya'tadhira, يحرم التلميذ المكافأة أو يجتهد. البحث: الكلمات يتم وتنال ويعتذر ويجتهد في الأمثلة السابقة. Katika hii mifano yote iliyopita minne, haya maneno tuliyotaja kulluha af'alun mudari'a. Ukiangalia utakuta zote ni af'al mudari'a, kuanzia yatimma, tanala, ya'tadhira wa yajtahida. Na tumejuaje kama ni fi'l mudari'? Kwa sababu iko katika mojawapo zile huruf anaitu mwanzo wa lile neno. Wa kullu minha masbuqun biharfin wa huwa au. Na ukitizama utakuta zote hizi fi'l mudari' zote zilizopita hapa zimetanguliwa na au, af'al tanguliwa na au ambayo ni harf. Wa idha ta'ammalna hadha al-harf fi al-mithalain al-awwalain, tukitaamali vizuri herufi hii katika mifano miwili ya mwanzo, istami' nusha at-tabibi au yatimma shifauka, tahabbab ila ikhwanika au tanala ridahum. Tukizingatia mifano hii miwili ya mwanzo, wajadnahu bimaana ila, li'annahu yasihhu an tad'a ila fi mawdi'ihi ma'a istiqamati al-ma'na al-maqsud. Ukitizama vizuri hapa utakuta hii au imekuja kwa maana ya nini? Ila, kwa ushahidi ya kuwa ukibadilisha ukiweka ila badala yake yakubali. Kwa ushahidi ya kuwa ukiweka ila badala yake yakubali. Tuchukulie kwa mfano, istami' nusha tabibi ila, kisha yaje yatimma shifauka, ila an yatimma shifauka. Umeona vizuri? Kwa ufupi ila yaingia hapa, yani bimaana mpaka itakapotimia kupona kwako, mpaka utakapopata radhi zao, ila an tanala ridahum. Umeona ila hapo vizuri? Tayeb. فتقول استمع نصح الطبيب إلى أن يتم شفاؤك، وتحبب إلى إخوانك إلى أن تنال رضاهم. وإذا تأملنا في المثالين الآخرين وجدناه بمعنى إلا، لأنه يصح أن تضع إلا في موضعه مع استقامة المعنى المقصود.
Na tukitizama katika mifano miwili ya pili, yuaqabu almusii'u au ya'tadhira, yuhramu at-tilmidhu al-mukafaata au yajtahida. Ukiangalia utakuta ile au hapa imekuja sehemu ambayo yawezekana na yasihi kuweka badala yake illa. Kwa hivyo fanaqulu yuaqabu almusii'u illa an ya'tadhira, isipokuwa akiomba msamaha na udhuru. Akiomba msamaha atasamewa, lakini ataadhibiwa mkosi. Wayuhramu at-tilmidhu al-mukafaata illa an yajtahida. Mukafaa ni kile anachopewa mwanafunzi ili kuweza kujimudu katika masomo yake. Kuna baadhi ya nchi badala ya wewe kulipa masomo huwa walipwa, hasa zile nchi ambazo zimeendelea, ambazo kuna kheri nyingi kama al-Mamlaka al-Arabia Saudia, kule wanafunzi wakisoma huwa walipwa mukafaa. Sababu ule mukafaa ule atakataliwa mtu apewi mpaka afanye nini? Afanye bidii, illa an yajtahida. Tayib, tumeona hapa au ya kwanza imekuja sehemu ambayo yaweza kuingia ila, na hii mifano miwili ya mwisho yaweza kuingia illa. Wa idha nadharna ila awakhir al-af'al al-mudari'a ba'da au hadhi wajadnaha mansubatan min ghairi an takuna masbuqa biadawat nasb dhahira, biadawat nasb dhahira. Ukitizama vizuri katika mwisho wa hizi af'al mudari'a ba'da au, utapata mwisho kuna nini? Kuna nasb, na hapa imeingia nini? Fatha, bila ya kuwa imetanguliwa na adat min adawati nasb ambazo ziko dhahira. Na tumetangulia kutaja zile adawat an-nasb katika darsa zilizotangulia. Ukiangalia hapa hakuna. Wa idhan la budda an yakuna nasbuha binasibin mudmar, lazima hapa itakuwa hii nasb imeletwa na nini? Au yatimma, hii nasb imeletwa na nini? Au tanala, au ya'tadhira, au yajtahida. Bila shaka hapa kuna adat ambayo haikutajwa, imefichwa, ni mudmar. Wala budda an yakuna hadha an-nasib al-mudmar huwa an. لماذا؟ لأن المعنى لا يستقيم بتقدير غيرها من الحروف ناصبة للمضارع. Kwa sababu ukichukua herufi nyingine isiyokuwa an hainyooki maana ya haya maneno yanayozungumzwa hapa. Tuseme mtu akatumia k ama akatumia nyingine katika nawasib, haiwezekani kukubali na ikawa mustaqim hapa. Tumeelewana nafikiri. ولما كانت أن لا تظهر قبل المضارع المسبوق بأو هذه كانت واجبة الإضمار. Na kwa sababu an haidhihiri kabla ya hii mudhari hapa iliyotanguliwa na au, itakuwa ni wajibatul idmar, yani mudmara wujuban, sio jawazan. Ingelikuwa yaweza kudhihiri ingelikuwa ni jawazan, lakini kwa kuwa haidhihiri itakuwa nini? Ni mudmar. Kwa hiyo kiufupi, yunsabu almudhari'u bi an mudmara wujuban ba'da au allati bima'na ila au illa, kwa sharti ile au iwe imekuja kwa maana ya ila au illa. Katika hali kama hii itakuwa ile fi'l mudhari' ni mansub bi an mudmara wujuban. Umeona, bi an mudmara wujuban. Tumeelewana hapa sijui? Nafikiri baadhi yenu mwanielewa, na kuna wengine ambao ni wageni na maudhui hii itakuwa bado kidogo yuona vumbi vumbi pale, lakini inshallah Allah tusaidishie sote tufahamu. Istami' nusha tabibi au yatimma shifauka. Ukiona yatimma hapa imekuja na nasb, bila shaka waweza kujiuliza maswali, imekuwaje? Na hapa sioni harf min huruf madha adat min adawat an-nasb, sioni vipi imekuja fatha. Sasa ndio maswali yajibiwa hapa. Kwa hii au ya kwanza hapa imekuja kwa maana ya ila, Lakini ukiitia ila pale lazima ndio itaidhihirika nini? An, ila an yatimma shifa. Kwa hivyo kuna kitu kimefichika pale ndani katika adawat an-nasb, na kile kilichofichika ni an. Kwa nini? Kwa sababu adawat zingine zilizobakia hazikubali maana ya sawasawa zikiingia hapa, ndio maana ikawa ni an. Na wakati gani tutasema ni jawazan na wakati gani tutasema ni wujuban? Tulisema ni jawazan ikiwa yaweza kudhihiri, kama ilivyokuwa katika mfano wa baada lam at-ta'lil. Lam at-ta'lil imekuwa ni jawazan. Kwa nini? Kwa sababu waweza kusema jalastu li astariha kwa mfano, na pia waweza kusema jalastu li an astariha, yote yastaqim. Lakini hapo huwezi kusema istami' nusha tabibi au an yatimma, haikubali. Kwa sababu haikubali kudhihiri, ikawa nini? Ni wujuban, sio jawazan. Umeelewa tofauti ya jawazan na wujuban? Wallahu musta'an, sallallahu an yusahhila lana jami'an. Baada hatta, tuangalie baada ya hatta hukumu ya hili ambalo tulizungumzia hapa. Al-amthila: la yumdahu alwaladu hatta yanala ridha walidayhi, sa'alzamu alfirasha hatta yatimma shifai, la ta'kul hatta tajua, la tadkhul hatta yu'tana laka. البحث: تأمل الأفعال المضارعة ينال ويتم وتجوع ويؤذن في الأمثلة السابقة. Hebu zingatie vizuri na utizame kwa makini mifano hii iliyotajwa katika hizi fi'l mudhari' tulizozitaja hapa. Tajidu kullam minha masbuqan bikalimatin au bikalimati hatta, utapata kila moja imetanguliwa na kalima hatta. Wanzur awakhiraha tajiduha mansubatan min ghairi an takuna hunaka adawat nasb dhahira. Ukiangalia hatta yanala, hatta yatimma, hatta tajua, hatta yu'dhana, utaona zote ni mansub, lakini hakuna adat min adawat an-nasb ambayo inaonekana hapa. Wa idhan la budda an yakuna hunaka nasibun mahdhufun ba'da hatta, ni lazima hapa kuna nasib hapa haikutajwa hapa baada ya hatta. Wala budda an yakuna hadha an-nasib huwa an duna ghayrihi min nawasib al-mudari' lima taqaddama fi al-mawdu'ain as-sabiqain, kama tulivyotaja pale sababu ile ile kwa haiwezi kudhihiri na lazima iwe ni an, sababu zile zingine haziwi mustaqim zikiingia hapa. ولما كانت أن لا تظهر أبدا قبل المضارع المسبوق بحتى كان إضمارها ماذا؟ واجبا. Kwa kuwa ile an haiwezi kudhihiri abadan kabla ya mudhari ambayo imetanguliwa na hatta, itakuwa ni idhmar yake itakuwa nini? Ni wajiban. Idhmar ni kule kuificha, ha? Kuificha. Na ndio maana sijui dhamira yake nini, Waswahili wasema sijui kilichoko ndani ya nini, ndani ya moyo wake, sababu kimefichika. Kwa hivyo hii idhmar hapa ya an itakuwa ni wajiban, kwa sababu haiwezekani kudhihiri baada ya nini? Baada ya hatta, kabla ya ile fi'l mudhari iliyoko pale. Kwa hivyo katika qaida wasema yunsabu almudhari'u bi an mudmara wujuban ba'da madha? Ba'da hatta. Tuja baada ya hatta yawa ni wujuban. Wallahu musta'an. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.